Kila aliyekula pesa ya Samia tunaruka naye, awe mwenyekiti wa kamati, awe katibu, kwa sababu huku pesa za Mheshimiwa Rais Samia wamefanya kama pesa za msiba. Yaani kukiwa na wali unakula, kukiwa na nyama nakula. Hawa tunaondoka nao vizuri sana. Kwa hiyo lazima na hilo eneo bana, mimi nimeambiwa limetolewa na mkurugenzi, kumbe ni wewe.
Tumetoa bure mheshimiwa.
Na tumechakata pale kwa shule shikizi tunapata wapi?
Eka 5 tumetoa bure kabisa.
Na pesa zipo milioni 15. Ha, jamani, kweni waaminifu. Nitakuja nibadili hapa mimi nianze kukumba kumba hapa watu wasema kajamaa kama oh. Mwenyekiti, naomba tena turudie tukae kikao. Kama askofu ametoa eneo, semeni askofu. Kama ni mkurugenzi, semeni mkurugenzi, msinyonge nyonge. Baba askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mheshimiwa Mheshimiwa DC.
Usichukue mic, sijakupa mic. Wewe tulishakaa kikao cha ndani. Endelea baba askofu.
Mheshimiwa, eneo hilo la eka 5 tumelitoa ndani ya kati ya zile eka 84.
Hebu subiri kwanza. Njoo. Subiri baba askofu.
Yatoa eka 5. Ni maeneo ambayo yakipimwa yanaingia kwa ajili ya matumizi ya jamii, lakini wenyewe ni wale waliokuwa na mgogoro kwenye eneo la Shalom ekari 1200 ambalo kamishna alikuja kulisuluhisha.
Lile lilikuwa tunajadili.
Yes, na tukahitimisha tarehe 26 mwezi wa 9 2021, tukaelekezwa kuandaa michoro ya mipango miji. Kitongoji kiliposema kwamba wana shida ya eneo kwa sababu uamuzi uliotolewa na kamishna ni kwamba walikusanywa wote na kupeleka nyaraka zao, hakuna ambaye alipata kiuhalali, na ndio maana akaamua tulipange upya.
Hivi sheria inasemaje? Tunaweza tukaliblock ile eneo. Si ndio? Kisheria askofu asilitumie ili mchakato ufanye. Inakuwaje?
Naomba niendelee kidogo mheshimiwa.
Endelea.
Tukamuomba kamishna kwamba kwa sababu kitongoji kinaomba na kwa sababu eneo hili ni la jamii, basi kwa sababu karibia wote hawana haki, basi katika kusuluhisha mojawapo hili eneo liende kwa ajili ya jamii. Tukatoa. Na sasa hivi kuanzia tarehe 5 tumeelekezwa na kamishna tuende kwa ajili ya kutambua maeneo yote ambayo yanazunguka eneo la TBA na TBA ili tuweze kupanga kama alivyokuwa ameelekeza na wananchi waweze.
Kwa hiyo askofu hana eneo pale, lakini sio lile.
Analo la kwake eneo lile tuliliomba kwa kamishna.
Baba askofu, nisikilize. Usitumie kigezo cha dini kudhulumu watu. Tunza heshima ya cheo chako. Umenielewa? Na usirudie tena kunidanganya kwenye kikao changu. Na kuheshimu sana. Umenielewa? Naomba urudi ukae. Usitake kunijaribu. Na msitumie dini kudhulumu wananchi. Na hilo eneo fanyeni utaratibu haraka sana. Kama sheria na tuliblock mpaka taratibu zitakapoenea. Usifanye chochote. Nenda urudi ukae. Unasemaje uongo mbele ya baba askofu bwana? Jamani, tusitumie dini mwamvuli wa kuwadhulumu watu. Neno la Mungu liende kwa ajili ya Mungu. Kama unataka ardhi, utaratibu upo, viongozi wetu wa dini wanapewa maeneo. Hatujawahi, Mheshimiwa Rais au serikali haijawahi kunyima dini yoyote eneo. Mimi nimeona pale Mheshimiwa Rais anatoa maeneo. Na sisi serikali tunafanya kazi na dini kama jicho na kope. Tusitumie mwamvuli wa dini. Wajasema oh, Magoti amemvunjia heshima askofu.